Waweza kumwona mtu na bucha yake maskini, hiyo nyama kilo moja pata shilingi 5, shilingi 20, basi hizo faida ndogo ndogo, basi mpaka iwe kwa nyingi ndio hiyo faida yaonekane. Aja mtu kila siku nafungua hoteli pale, nitakuwa nikichukua kwako oda. Sasa na yule maskini aona ampata, kumbe ajui kuna 10 nyuma yake washakimbiwa. Basi yeye kwa siku kilo ngapi? 20, 15, 20. Sasa talipa vipi? Talipa wewe, tuma invoice. Tuma invoice. Utazituma, uzitume mpaka uchoke. Zenda tu. Na wewe mashallah kila ukiona ona tamaa itakuja, zazidi zitakuwa nyingi hapa. Ukipiga mahesabu hapa faida yangu kama 500,000 sasa imfika. Kumbe wahesabu hewa. Nakwambia kweli. Najua haya maneno ninayozungumza wengi wetu tuyajua yatokea kweli. Kweli yatokea. Kuwa wengi katika watu, si wote, wako watu waaminifu sana sana. Kwa njia yoyote, hata yeye akiumia atauza kitu chake, lakini mimi sikubali kubakia na amana ya mtu yoyote. Shamalizana, kwisha, mimi na wewe kwisha. Mwaminifu kabisa, bila kufuatwa. Amfuate yule mtu, bwana mimi najua na kitu fulani chako, siku fulani nitakumalizia. Lakini alo vipi? Kesho inshallah, kesho. Kesho. Alo vipi bwana? Nipe kama siku mbili tu hivi itakuwa tayari. Siku mbili wasubiri. Alo vipi? Wewe mbona wansumbua sana wewe bwana? Ungeti kama mwenye nyumba yuadai kodi. Si haki yake. Mwisho apiga simu anakuwa blocked. Akipiga busy ti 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 busy tu, busy busy. Kumbe jamaa mfanyia kusudi. Wewe waweza kumuona yule pale yuko duka fulani, wampigia salamu alaykum, vipi uko wapi? Niko Malindi. Malindi yuko majengo yule pale, mpaka wewe sasa waona haya, maanake akijua wamuona ataona kama unamseti. Sasa inabidi uingie kwenye kigari chako mwenye huyo kama hukumuona. Na wewe kwa haya yako kampigia jioni, vipi usharudi kutoka Malindi? Malindi. Uko Malindi, uko wapi? Yuko Mombasa. Hauko Nairobi? Chukua ndege basi kwa Malindi uende Nairobi. Yani nas, hii khiana imekuwa ni kitu yani common sana kwa watu. Na mtu afanye hivyo ajiona ni ujanja. Hebu tuacheni hii tabia. Waislamu, tuacheni tabia hii mbaya. Alafu ya mbaya zaidi ikiwa mtu ni mtu wa sunna. Kwa sababu watu wakuangalia jicho lingine. Wewe mtu wa sunna kuangalia jicho. Ukikosea tu watafuta ukosee mahali. Yeye kwa hiyo kutafuta kwa kila njia. Sasa kuna baadhi ya watu ule uaminifu ni kitu kingine kwa wao. Jamani, hebu tubadilikeni bwana. Kwani wewe wapungukiwa na nini ukiwa mwaminifu? Kitu gani cha kupungukia? Wallahi hakuna kitu cha kupungukia. Kama kitu waweza chukua deni lipa. Huwezi usichukue bwana. Ya nini wewe enda kununua dhiki? Wenda kuchukua dhiki ndugu yangu. Watakia nini? Wacha.